Habari zaibuka kwamba jamaa aliyeua polisi kadhaa akiwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Kapenguria huenda hakuwa mahabusu, lakini mkuu wa usalama ukanda wa Rift Valley Wanyama Musiambo asisitiza alikuwa mshukiwa korokoroni. Mtalii mmoja Diani Kwale ajipata fukara anayekosa chakula na pakuishi kufuatia starehe zilizompotezea pesa zake zote. Sasa idara ya polisi inasema inafaa idara ya uhamiaji kumsaidia kwa kumrejesha kwao Ujerumani. Mjane wa Dedan Kimathi, shujaa wa Kenya, ahangaishwa na maradhi huku akisubiri ahadi za serikali ambazo zimesalia ahadi tu. Je, ahadi ya kutoa hati miliki za ardhi na marupurupu ya kila mwezi imetekelezwa? Karibu kwa Kurunzi ya Leo ambapo tunajadili maswala ya afya haswa kuhusiana na hali ya baridi yabisi au arthritis ukipenda. Wageni wetu studioni hii leo ni Daktari Etau Ekwom ambaye ni mtaalam wa maswala hayo ama rheumatologist kwa lugha ya Kiingereza. Pia tuko naye mhariri wa mitandao ya jamii hapa Standard Group, lakini pia anaishi na baridi yabisi ambaye ni Sarah Asha Okworo. Asanteni sana kwa kufika katika studio zetu.
Asante.
Kabla ya kuingia kwenye mahojiano, kwanza tupate taarifa hii ambayo tulikuwa tumeiangazia hapo awali. Mukami Kimathi, mjane wa shujaa wa uhuru Dedan Kimathi, sasa naomba kutimiziwa baadhi ya ahadi alizopewa na serikali zikiwemo kujengewa nyumba. Mjane huyo kwa sasa anaugua na amelazimika kuondoka na kuishi karibu na milima ya Aberdare, kaunti ya Nyandarua, kutokana na baridi kali ya eneo hilo. Cecilia Wakesho alikutana naye na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ndio hali ilivyo kwa Mukami Kimathi, mjane wa aliyekuwa mpigania uhuru Dedan Kimathi aliyenyongwa mnamo mwaka 1957 kwa makosa ya kuongoza kundi la Mau Mau. Mukami anaugua. Katika nyumba hii ya marehemu mwanaye mkubwa iliyoko Komarock hapa jijini Nairobi, ndiko mjane huyu amelazimika kutafuta makao, kwani ameshindwa kuhimili baridi na unyevunyevu katika makao yake yaliyoko Njambini kwenye safu ya mlima ya Aberdare.
Nikaona tafadhali nije mahali hii, lakini hata kama ni wewe ukikaa kwa watoto,
Kwa ukakamavu, mjane huyu wa miaka 86 sasa anatoa kilio kwa serikali.
nataka president wangu anisaidie na nyumba na iwe ina pambo.
Kwa hivyo tungeomba serikali, hata president mwenyewe, President Uhuru Kenyatta mwenyewe aingilie kati, aongee na CS wa Lands Bwana Kaimenyi, familia ipatiwe hiyo allotment letter ya hiyo shamba iko Mombasa Road pamoja na title deed ndio tuweze kuuza hiyo shamba juu iko mahali prime, tuweze tukipewa allotment, hata hatuna haja serikali itupe pesa ya kununulia mama nyumba. Hiyo shamba imetosha, tuuze tununulie mama nyumba.
Na aliwasili hapa vipi?
Diabetes hana high blood pressure, lakini akaona ile shida ako naye juu anakujaga kumfanya, ni daktari wa mifupa, anakujaga kumfanya massage kila wiki ama physiotherapy. Akampima akatuambia ni kwamba baridi imeweza kukita mizizi katika mbavu zake ama imeingia sana katika mwili wake.
Ubaya nyumbani ni baridi, hakuna kitu kingine kimekoza.
Mukami ambaye amelalamikia kuhangaishwa na baadhi ya wanyakuzi wa mashamba ameitaka serikali kuingilia kati na kumsaidia kupata vyeti vya ardhi aliyotengewa. Vilevile amelalamikia ukosefu wa ajira kwa wanawe na hata wajukuu wake licha ya kuhitimu masomoni. Na kwa kile kinachoonekana kama kutelekezwa kwa mjane huyu wa mmoja wa aliyekuwa mpigania uhuru wa taifa hili Dedan Kimathi, sasa familia hii inatarajia kwamba taifa litachukua tahadhari kabla ya hatari ya aina yoyote. Cecilia Wakesho, KTN Leo, Komarock, Nairobi.
Naam, taarifa hiyo inavunja moyo haswa unapoona kuwa shujaa anatelekezwa na kuteseka kwa hali hiyo, na kama ahadi ilitolewa basi ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Mtazamaji, tukiingia katika swala la afya yako, je, hali ya kuumwa na viungo yani baridi yabisi au arthritis ukipenda inasababishwa na nini na inaweza kuepukika? Ni Kwambua anachimba chimba vitabu vya sayansi ya ugonjwa huu na kutuandalia taarifa ifuatayo katika makala maalum ya afya yako.
Michael Kinyao hakuzaliwa na ulemavu wowote, ila kadri alivyozidi kuwa ndivyo mkongojo hii inavyozidi kuwa suluhu ya masaibu yake. Alipofika miaka 66 ndipo maisha yake yalianza kubadilika polepole. Mifupa yake ikaanza kuishiwa nguvu na akaanza kudhoofika.
Tembea you know kwenda kitu kapinduka.
Baada ya kuona daktari, alipata taarifa kuwa alikuwa kapatwa na ugonjwa wa yabisi, yani kwa kimombo arthritis.
2013 ikawa sasa ndiye inaanza kuvimba na kupinduka hivi vile unaona, unaweza kuiona inapinduka hivi, na hii mpaka saa hii, na hii ilikuwa inaanza kuja polepole ya pande huu wa kulia.
Yabisi husababishwa na ajali ya awali, maambukizi, uvutaji sigara na wakati mwingine kazi zinazohitaji nguvu nyingi zaidi. Ugonjwa huu unafanya viungo vya mwili kukosa ulaini wake.
Painkiller
Ila kwa Kinyao, yeye hakutambua lililokuwa likimkumba na kwa muda akaanza kulemewa na kazi yake.
imekuja polepole polepole, sasa ndiyo imekuja kunilemea wakati huu, na wakati huu unaonilemea ndio nao wanasema ati wanasomesha school fees inawakapa wale watu niko nao watoto wangu.
Mzee anapoumwa anafikiri anaona hatumsaidii na sisi hatujiwezi.
Mgonjwa wa yabisi huanza kupata na dalili za kuvimba viungo vya magoti na mikono, uchovu, maumivu ya magoti, magoti pia huanza kupindika kisha huwa ni vigumu mno kutembea.
Nikiketi chini inakuwa le shida, manake mguu umeanza kuleta shida sasa. Kufikia mwaka jana ikawa sasa ndio imezidi,
Kunazo aina kadhaa za yabisi ikiwemo osteoarthritis ambayo hukumba mtu ambaye aliwahi kuumia au mtu aliye na uzito mwingi zaidi. Aina hii huzuiwa na kuhakikisha kuwa unaangalia uzito wako kwa makini. Rheumatoid arthritis hukumba vijana na wazee. Wanasayansi wanasema kuwa aina hii ni ya kurithi. Wanawake pia wako katika hatari. Madaktari wanasema kuwa mojawapo ya njia za kuzuia aina hii ni kutovuta sigara. Gout ni aina nyingine inayosababishwa na asidi aina ya uric inayotokana na protini. Dalili zake mara nyingi hutokea katika kidole cha gumba cha mguu. Iwapo unataka kuepuka aina hii ya yabisi, unatakiwa kupunguza ulaji wa nyama na utumiaji wa vileo kati ya mambo mengine.
Sasa hatujui kama sisi tutakuwa we shall inherit the same.
Kutokana na simulizi yake Michael Kinyao, gharama ya tiba ni kubwa mno.
Kama wakati ana mapato ni sisi tunatafuta hizo chakula with some fruits and we are also told to anategemea hizi madawa.
miguu yote mbili ni milioni amni ni 900,000, ikawa mimi kwangu siwezi kupata.
Madaktari wanashauri kwamba punde tu utakapoanza kuona dalili za mapema kama vile uchungu na uvimbe wa viungo, umwone daktari kwa vipimo vya mapema vya ugonjwa wa yabisi. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Naam, taarifa hiyo ndio msingi wa mahojiano yetu hii leo tukiwa naye Daktari Etau Ekwom ambaye ni mtaalam wa masuala hayo ama rheumatologist kwa lugha ya Kiingereza ukipenda. Pia tuko naye Sara Asha Okoro ambaye ni mhariri wa mitandao ya jamii hapa katika shirika la habari la Standard na pia anaishi na baridi yabisi. Tukianza na wewe daktari, kuna wengi ambao hudhania kuwa ugonjwa huu ama hali hii inaathiri zaidi wazee na watu husema kuwa ni ugonjwa wa wazee. Vijana huwa wanapata vipi ugonjwa kama huu?
Hii ugonjwa ya baridi yabisi ama arthritis inaweza tokezea kwa watoto, inaweza tokezea kwa vijana, inaweza tokezea kwa wazee, haichagui umri. Lakini ile arthritis ambayo ni iko kawaida kuliko nyingine ni hiyo osteoarthritis, na ndio huwa inatokezea kwa watu ambao ni wazee.
Watu zaidi ya miaka 40.
Naam, na kwa hiyo osteoarthritis huwa mara nyingi wanasema wanawake zaidi ya miaka 40 wakipata ugonjwa huu basi sio jambo ambalo linatia wasiwasi sana, ni kitu kimezoeleka.
Osteoarthritis ni inatokana na ile joint kuharibika polepole, mtu akiendelea kuwa mzee, ile sehemu za joints kama cartilage ama mfupa ya joint inaharibika. So kwa hiyo ni kitu ambayo ni ya kawaida. Hata ukikuta mtu wa umri kama 70, wengi wana hiyo shida kwa magoti ama kwa upande ya hips.
Naam. Naam, Sara, labda unaweza kutueleza ulijuaje kuwa uko na ugonjwa huu ama ulifahamu ukiwa na umri gani?
Kwanza kabisa hata hatukujua ni arthritis ndio niko nayo. Tulikuwa tunadhani tu ni mifupa labda hazijaform vizuri, labda ni ulemavu, kwa sababu hata nikizaliwa mi sikutembea. Unajua watoto wanatembea wakiwa na miezi ama mwaka moja hapo, mi nilitembea baada ya miaka kama 2 hapo, so hawakujua ni nini hasa. Tulifanya test, I think tulijua nikiwa high school huko, nikiwa secondary ndio tulifanya test tukajua, but ili take time sana kabla wajue haswa ni nini exactly inasumbua.
Naam, mbali na viungo, unasema kuwa hukutembea mapema kama watoto wengine, kuna mambo gani mengine ambayo yaliathirika haswa ulipokuwa katika ule umri ambao unaelewa jinsi ambavyo wenzako walivyo na wewe uko tofauti?
Nilikuwa nashinda tu nimekuwa mgonjwa, immunity iko chini, unashinda uko na attack ya magonjwa tofauti tofauti, ukiwa na homa ishi haraka kama wenzako. So tulikuwa tunadhani tu ni issue ya immunity, alafu venye tulijua sasa ni rheumatoid arthritis, sasa ndio tukajua vitu kama macho. Nilikuwa na shida ya macho kabisa nikiwa mchanga. Venye nilienda kufanya surgery, huyo daktari aliniambia ni kama hiyo rheumatoid arthritis yenye nilikuwa nayo pia imechangia kwa hiyo kuaffect hiyo macho.
Naam.
Yeah.
Daktari, hii rheumatoid arthritis mara nyingi watu hudhani arthritis basi inaathiri tu viungo, lakini ametaja mambo kama ya kinga ya mwili na pia uwezo wa kuona. Inaathiri vipi mambo haya ukilinganisha kuwa ni uchungu katika viungo?
So rheumatoid arthritis sana sana inaleta shida kwa viungo, lakini pia mtu anaweza pata sehemu zingine ya mwili inaathirika kama macho. Wengine wanakuwa na kuona kuwa mdomo ama macho inakuwa inakauka sana. Saa zingine wengine wanapata shida kwa mapafu na wanahema zaidi kuliko kawaida. Kuna wengine wanapata vidonda kwa miguu ama kwa mikono. Kuna wengine wanapata sehemu kama nyuma ya hizi elbows zinapata kuvimba. So sana sana ndio inaleta shida kwa joint yenyewe, lakini pia unaweza pata sehemu nyingine ya mwili ambayo inakuwa na shida.
Kwa hivyo unalinganisha vipi huu uchungu ambao unaanza kwa viungo ama joints ukipenda, inafika kwa macho na hata mapafu?
Unajua rheumatoid arthritis sio shida tu ya viungo peke yake, tunaita kwa Kiingereza autoimmune disease, kumaanisha kuwa kinga yako ya mwili ni shida kwa kinga ya mwili. Kinga yako ya mwili inapigana na mwili yako yenyewe, na mara mingi inaleta shida kwa viungo yenyewe, sana sana kwa viungo ya mikono ama ya miguu.
Naam.
Sababu ya hiyo shida ya immunity inaweza leta shida sasa kwa macho, kwa mdomo, kwa mapafu na vidonda kwa miguu.
Naam. Sara, kuna jambo ambalo ulinieleza kuhusiana na zile fikra za watu kuwa arthritis ama baridi yabisi inaweza kutibiwa ama uchungu unaweza kupungua. Tueleze yale mambo ambayo umesikia kuhusiana na hilo, ndio daktari aweze kutuambia kama ni kweli ama ni fikra tu za watu.
Yeah, venye baridi ilianza, kama sahii unajua weather of course, kumekuwa na baridi zaidi kuliko hizo siku zingine. So kuna wakati nilikuwa na uchungu kabisa, so nilienda nikaanza kuangalia kwenye mitandao nini nini. So kuna dhana kuwa ukiwa na hii rheumatoid arthritis ukipata mimba na uzae kwa njia ya kawaida, uchungu si ati itaisha kabisa, lakini itapungua. Na hiyo ndio ilikuwa fikra. Watu wengi sana walikuwa wanasema, mi nilikuwa na rheumatoid lakini venye nilipata mimba nikazaa kawaida, nini uchungu ilipungua.
Ukapungua.
So ni kweli ama?
Daktari, unaweza kuthibitisha hilo tukimalizia?
Rheumatoid arthritis kawaida, kama mtu ako na mimba, ile kiwango tuseme ya ugonjwa ama uchungu ile inaenda chini, lakini kwa wengi baada ya kuzaa mtoto inaongezeka, na haijalishi ni namna gani ya kuzaa, aidha kama kuzaa kawaida ama kwenda kwa ile operation.
Kwa hivyo ni jambo ambalo mtu lazima ajaribu ndo ajue.
Najua ni ugonjwa tu, unaona kila mtu ako na ile experience yake tofauti.
Kitu muhimu ya rheumatoid arthritis ni kama mtu ako na rheumatoid arthritis lazima aonekane kwa hospitali, lazima atumie matibabu, kwa sababu ukitumia matibabu haileti shida hizi kwa viungo ama kwa sehemu zingine za mwili. Ukikosa kutumia matibabu inaleta shida nyingi, hizo shida kama macho, shida kwa viungo, na mtu vile mzee alisema kubadilishwa hizo viungo ni bei ghali sana, kama 900,000.
Naam.
So inachunga usiwe na shida kama hizo. So ni muhimu kutumia dawa.
Wakati wote ambapo hujatumia dawa zako hali imekuwaje?
Ay, maumivu. Maumivu, maumivu. Yani ni serious, lakini unajua kama venye tu huyo mtu ameelezea ni expensive kabisa. Yani ni bei ghali sana ku hizo madawa nini, so saa zingine unajipata yani ni maisha tu, ujaribu balance, uone ni uchungu unaweza fika kiasi gani, lakini venye daktari amesema ni muhimu kwenda kumwona daktari at least utumie dawa, kwa sababu usipotumia dawa the pain is too much. Yeah.
Naam. Asante sana Sara Asha Okoro ambaye ni mhariri wa mitandao ya jamii hapa Standard Group na pia anaishi na baridi yabisi, amekuwa akiishi nayo tangu alipozaliwa. Pia tulikuwa naye Daktari Etau Ekwom. Asanteni sana kwa kufika katika studio zetu. Ndio Kurunzi ya leo ambapo tulikuwa tunaangazia baridi yabisi, ambapo tumeweza kujifahamisha kuhusiana na aina mbalimbali za baridi yabisi na pia njia za kuweza kudhibiti uchungu, ambapo madaktari pamoja na Sara wameweza kutueleza kuwa wakati ambapo unapata matibabu, utakapojua tu kuwa una hali hii, ukipata matibabu uchungu unapungua. Mimi ni Mashirima Kapombe, asante sana kwa kutazama. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema. Habari zaibuka kwamba jamaa aliyeua polisi kadhaa akiwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Kapenguria huenda hakuwa mahabusu, lakini mkuu wa usalama ukanda wa Rift Valley Wanyama Musiambo asisitiza alikuwa mshukiwa korokoroni. Mtalii mmoja Diani Kwale ajipata fukara anayekosa chakula na pakuishi kufuatia starehe zilizompotezea pesa zake zote. Sasa idara ya polisi inasema inafaa idara ya uhamiaji kumsaidia kwa kumrejesha kwao Ujerumani. Mjane wa Dedan Kimathi, shujaa wa Kenya, ahangaishwa na maradhi huku akisubiri ahadi za serikali ambazo zimesalia ahadi tu. Je, ahadi ya kutoa hati miliki za ardhi na marupurupu ya kila mwezi imetekelezwa?